Wafalme wa Pili sura 7:3 hadi 20. Kuna ile habari ya kishindo cha wakoma. Ni mfano mzuri wa kutusaidia hapo. Wale jamaa walikuwa ni wawili nadhani. Walikuwa wawili, walikuwa wanne. Walikuwa wanne. Wamekaa mahali njaa imekamata kweli kweli. Sasa wamekaa sio mfungo wa tatu kavu, njaa. Maana afadhali useme tumefunga tatu kavu nasubiria kesho kutwa mwela atachemsha uji. Hakuna. Njaa. Sasa unasema tukikaa hapa tutakufa. Maana yake tunauona mwisho. Kwa hiyo hapa kilichobakia twendeni mjini, katika mji wa Washami, tukafe, sio kwenda kula, tukafe. Yaani wale jamaa walikuwa wanataka wauliwe wakiwa wameshiba. Ni hicho tu, kwamba wafike kule wale alafu wauliwe, angalau wafe wameshiba. Lakini swala la kufa liko pale pale. Kwa hiyo wanashuka, wanakwenda tayari wanajiandaa kwa mauti yao. Kama ingekuwa ni sisi wa Anglican wa HH, unakwenda unaimba Zaburi ya 39, si unaifahamu? Ile ambayo tunaimba mwili kama madhabahuni hapa. Kama huwezi ile unaimba litania. Wanakwenda wanajiandaa na kifo. Maandiko yanasema wao wanajiandaa na kifo, Mungu anaandaa mwanzo mpya kwa ajili yao. Biblia inasema wanashuka katika kambi ya Washami, wao wanashuka wakiwa wanyonge, wakoma. Wakoma ni watu dhaifu, hawaruhusiwi kuchangamana, na walikuwa wana haki ya kuuliwa sio tu kwa sababu ya maadui, lakini pia wakoma hawapasi kuchangamana kwa sababu wakichangamana na watu wanaambukiza watu wengine. Kwa hiyo wangekuwa wamevunja sheria, wana haki ya kuuliwa. Inawezekana iko haki, inaonekana haki kwa wanadamu, lakini iko haki ya Mungu inayopita haki zote, inayosimama kwa ajili ya wacha wake, Mungu wake. Wakashuka. Biblia inasema wakati wanashuka, wanajiandaa kwenda kula, washibe, wafe. Maandiko yanasema Mungu akaweka vishindo katika hatua zao. Washami katika kambi yao, kila hatua ya mkoma moja walisikia magari ya farasi na mingurumo mikubwa ikienda juu yao. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wao wenyewe wakoma hawakukisikia kile kishindo, walikisikia adui zao. Inawezekana usitambue, lakini kishindo cha Mungu kiko juu yako. Kishindo cha Mungu kinatembea na wewe. Na ndio maana wengine mko katika maofisi mnachukiwa, unashangaa kwa nini unanichukia? Kiko kishindo wewe ukisikii, adui zako wanakisikia kishindo chako mahali ulipo. Biblia inasema wakiingia mahali pale, walipofika Washami wote wametawanyika, wote wamekimbia, wakijua hawa jamaa hakika hawa watakuja kutumaliza, watakuja kututeketeza. Kumbe nini? Kishindo. Wow. Mgeukie jirani yako, mpe tano, mwambie hongera kwa kuwa na kishindo. Adui yako anakifahamu kishindo chako. Na wengi mnachukiwa na watu mnaka mnajikagua. Kwa nini hao wananichukia? Kishindo ulicho nacho. Kishindo ulicho nacho. Kuna watu wanakusema vibaya na kuchafua, unawaza, mbona mimi sijawasema vibaya? Mbona sina shida nao? Wewe huna shida nao, wao wana shida na kishindo wanachokisikia kinachotembea na wewe. Ukitambua katika maisha yako, tembea unavyotembea ukijua kiko kishindo cha Bwana kinachosema wow, hata hiki ni kishindo katika jina la Yesu. Tembea ukijua kiko kishindo. Na wengi tunakata tamaa kwa nini? Tunafika mahali tumezoea kusikia vishindo vya adui zetu, ukasahau kwamba kiko kishindo kwa ajili yako. Biblia inasema Yesu alipokufa msalabani, pazia la hekalu likapasuka. Lakini sio hivyo tu, nchi nzima ilitetemeka. Nataka nikwambie, unayo nguvu ya tetemeko ndani yako katika Kristo mfufuka. Ziko hatua zenye kukupa ushindi mahali popote. Ndio maana maandiko akasema, mtakapokanyaga nyayo zenu nimewapa. Unaweza ukaingia ofisini hujaongea na mtu amekasirika ghafla. Kwa nini? Kishindo kimeingia. Unaweza kukanyaga mahali watu ghafla tu, mudi hata kule imepotea. Shida nini? Kishindo kimeingia. Uko katika ndoa, unapitia katika mapito, hata unataka kukimbia, wacha kukimbiza kishindo, kiacha kishindo kimalize kazi yake mahali ulipo. Uponyaji wa Mungu uingie mahali hapo. Tulio na Mungu hatukimbii wachawi, wachawi wanakimbia wao katika jina la Yesu Kristo. Wachawi wanakimbia wao.